Na utunzaji wa washiriki wapya. Viongozi wa kanisa na utunzaji wa washiriki pamoja na washiriki wapya. Kanisa letu la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo limepewa kazi na hata katika utume wake umejengwa katika kuwatafuta watu na kuwaleta na kuwafanya kuwa wanafunzi, na lengo kubwa ni kuhakikisha wanabaki mpaka marejeo ya Yesu ya mara ya pili. Kwa hiyo kanisa letu utume wake uko hivyo, kwa kuongeza watu, na kila mwaka, kila siku, kwa takwimu za kanisa inaonyesha kanisa letu linakuwa kwa namna fulani. Kwa hiyo ni kanisa linaloendelea katika ukuaji wa kibiolojia na ukuaji mwingine, kanisa letu linaongezeka vizuri tu katika kila saa. Kuna takwimu ambazo zinasema kila saa kuna watu kadhaa wanaongezeka, kila siku watu kadhaa wanaongezeka. Sina hizo kwa sasa, lakini ni kanisa linalokuwa, na kama ni kanisa linalokuwa na kukua kwake, maana yake ni kuongezeka kwa idadi ya washiriki na mambo mengine. Kwa hiyo sio tu kwamba kuongezeka kwa watu, lakini pia yako maendeleo kadhaa yanayoonyesha kwamba kanisa linakuwa. Na kama kanisa linakuwa kwa upande wa ongezeko la washiriki, maana yake kuna haja ya kufanya jambo fulani. Changamoto kubwa ambayo inalikabili kanisa letu la Waadventista wa Sabato pamoja na mahubiri, pamoja na majuma ya maombi, ushuhudiaji na kadhalika, ambao tumeufanya kwa muda mrefu, lakini shida inayotukabili leo, na huenda hii tumeisahau kidogo makanisani na sehemu zingine, ni namna ya kuwatunza hawa watu ambao tunawahubiri, ambao tunawashuhudia, wanakuja, wanatakiwa wabaki kanisani. Huenda tumeweka mikakati, malengo na utume wa kwenda kuwahubiri waje, lakini kuwatunza hatukuweka mikakati. Tunapanga sana, yani unaweza ukakuta effort inagharamiwa mamilioni ya pesa, milioni ngapi, lakini gharama na bajeti za kutunza watu hazipo. Maana yake tunatengeneza kufeli mapema kabla ya maana. Lengo letu hao watu sio tu wamkiri, tunatimiza upande mmoja. Nendeni, Biblia imesema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na kuwafundisha kuyashika yote. Sasa badala ya kuwafanya wanafunzi, sisi tunaenenda kuwabatiza. Yaani tuko bize sana kuangalia namba wamebatizwa wangapi, sio kuangalia watabaki kwa muda gani hata marejeo ya Yesu ya pili. Na hili limebaki kuwa shida, na ninaliona katika mtazamo huu kwamba kuna mazoea fulani yamejengeka, huenda hata Sabato tukayaona, lakini Mungu atusaidie. Malezi yanakosekana. Ndiyo maana leo tutazungumzia sana viongozi wa kanisa na malezi au utunzaji wa washiriki na washiriki wapya. Ni changamoto hasa kwa makanisa yetu ya mjini ambayo tunakuwa watu wengi kufahamiana. Kwa hiyo mtu anaweza akaja akabatizwa akapotea, hamjui. Sasa iko utamaduni mmoja ambao mimi huwa haunifurahishi, na Mungu atusaidie, na nina maoni katika jambo hili. Jambo hili ni kwamba wakati tunabatiza, wakati tunafanya ubatizo, wamebatizwa watu, siku ya kuwapokea wanapangwa hapa mbele, wanasimama hapa, alafu tunasema jamani, hebu watu wanaojitolea kuwalea hawa watu, wanakuja watu wanasimama nyuma yao. Watakapotoka hapa, ulezi umeishia hapa. Mimi binafsi ninakumbuka mlezi wangu aliposimama nyuma yangu, mpaka leo hata namba yake ya simu sina. Kwa hiyo kumbe ulezi ni kusimama nyuma ya mtu. Tena mwingine unakuta mchungaji au mzee wa kanisa yuko bize ana promote, jamani, amebaki mmoja tu, nani asimame hapa jamani? Njoo njoo jamani, bado wawili, bado wawili, njooni msimame hapa. Yaani ni uzembe ambao mpaka mbingu zinatusikitikia.
Kama Yesu mwenyewe alishuka akakaa miaka 3 unusu, wanafunzi wakaelewa, hivi sisi tunafanya sehemu gani? Wazee wa zamani badala ya kutoa mashauri wanabaki tu kuchukua sifa hapa. Sisi enzi zetu ulikuwa ubatizi mpaka ufanye mtihani ufaulu. Enzi zenu si zimepita? Mtoe ushauri. Enzi zetu, enzi zetu. Nilishawaambia ukisema sana enzi zako, fungua Enzi Zako sura ya 2 fungu la 8 tuone nasemaje. Sasa ni si enzi zetu, unakuta ni kulalamika tu, ni mzee hapo analalamika. Hapana, tulete sasa. Nyinyi mlikuwa mnafanyishwa mitihani, hawa leo ukileta mitihani hawaji, tufanyeje? Mtu wa leo unamwambia njoo ufanye mtihani ndio ubatizwe, unakuja wewe mwenyewe na mitihani yako. Kaa na mitihani yako hapo. Lakini kwa pia na analiongoza kanisa lake, na kwa njia ya Roho Mtakatifu ninaamini Mungu atafunua hili. Kwa hiyo sasa, kwa nini nimesema hili? Ni kwa sababu huyu ambaye mlezi wake alisimama nyuma yake alafu akapotea, unadhani siku akiambiwa asimame nyuma ya mtu na yeye anasimama? Kwa hiyo ndivyo tunavyoleana, ndivyo tunavyoleana hivyo hivyo. Haya, hawa wanaokuja nao maandiko, kuna fungu ambalo Yesu akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hivi unajua, mtu mmoja akaza, mchungaji, hivi kwa nini washiriki hawakai kanisani? Tumebatiza tangu haya mahubiri ya kwenye Morning Star ni Hope Channel yaanze, unasikia wamebatiza watu 100,000, wamebatiza watu 10,000, wamebatiza watu si ngapi, lakini wako wapi? Hapa tu sijui mwaka jana, si mwaka juzi kulikuwa na net event, wapo wote. Tanzania nzima tulikuwa tunaangalia juzi kati tu hapa Chato, wako wapi? Sasa kwa nini wanaacha kanisa? Nikamwambia ni kwa sababu tunawapenda. Biblia imesema mpende jirani yako kama nini? Ni kwa sababu tunawapenda ndio maana wanaliacha kanisa. Mchungaji, yani tunawapenda alafu wanaliacha kanisa, mbona kama sikuelewi? Nikamwambia nisikilize, tukienda kwenye effort huwa tunajifanya, mtaenda mnawapelekea sabuni, mnawatembelea, mnafanya nini? Hey, mnampitia na gari, mnampeleka, mnamuombea, nguo mnampa, mnamtia moyo. Akishakuja kanisani, ule upendo ulikuwa maigizo, sasa mnampenda upendo wenu sasa, ule original upendo. Reference, hili fungu lina reference, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo reference ya upendo wa jirani yako ni wako. Sasa we mwenyewe huombi lesoni mang'amung'amu. Sasa ukimpenda huo upendo anabaki. Kwa hiyo ni kwa sababu tunawapenda, ule upendo wetu ule ule wa ujuaji wa nini, ndio maana hawapo. We mwenyewe ujijali, we mwenyewe binafsi. Na huyu yani, usije ukanidanganya, mtu huyatenda na kuyanena na kuyafanya yanayojaza moyo wake. Mungu adhihakiwi. Usije ukadhani eti usivyojali eti utamjali kwa hapa. Utaigiza ya kwanza, sabato ya kwanza utamkaribisha, sabato ya pili, ya tatu unaachana naye, maana ndiyo upendo wako original, wala hakuna muujiza mwingine. Na ndiyo maana watu hawa wanaondoka. Kwa hiyo kama viongozi sasa, viongozi wa sasa na viongozi wa baadaye, tunatakiwa kufahamu jambo hili: utunzaji wa washiriki waliopo wabaki na wanaokuja waendelee kufanya nini jamani? Kubaki. Maana yake tunapiga hatua moja mbele, tunapiga mbili nyuma. Tutafika lini? Mnabatiza 100, wanabaki wanne. Effort ya mamilioni. Samahani, lakini ni mtazamo wangu mimi. Mimi wanasema hivi, hatuwezi tukapanga effort ya milioni 20 alafu tena tukaongoe watu ambao hawataleta sadaka milioni 20. Yaani wanaumia kweli. Si ndo napenda hela, mimi sielewi. Yaani kwangu ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo kama tutaongoa watu Kwenye hiyo milioni 20 tuongoe watu ambao wataleta hii pesa ili ikawaleta wengine, na gharama ya kuwatunza manake wafundishwe, waelewe, yani mpaka tuhakikishe wanairudisha hela iliyowaongoa ili ikawafate na wengine. Tofauti na hapo tunafanya biashara kichaa. Shida tu ni mkuu wa huduma amekurupuka asubuhi, amewaza effort, analeta kwenye baraza la kanisa effort mwaka huu jamani, yani eti sababu ya mkuu wa huduma kuleta effort, jamani, mwaka huu hatujafanya effort kabisa. Na yeye ameongea pale kwenye baraza, jamani, mwaka jana, mwaka huu hatujafanya effort kabisa. Yaani wewe hauumwi na kuongoa roho na kuziweka kanisani zibaki na kuwafundisha kushika yote, kinachokuuma haujafanya mwaka mzima. Una roho ngumu jamani, yaani robo yote hatujaenda kutembelea. Ha. Kwa hiyo wewe ule muda unakuma kuliko roho za watu. Ningesikia unasema jamani, yaani kuna mwanamama mwenzetu amejifungua hatujaenda kumtembelea. Hivi jamani, lile ndio pale ulevi na nini, watu wanafanya, kwa nini tusiende tukafanya effort pale? Sasa shida tunapima muda badala ya kuangalia uangamivu wa roho za watu. Mungu atusaidie sana. Kila mmoja ambaye amepokea nuru takatifu ana kazi ya kuangalia na kuangazia wengine wa yale ambayo yeye amefunuliwa. Kila roho iliyoletwa kwa Kristo imeitwa kufanya kazi ya kuleta roho zingine. Kwa hiyo ulipoitwa kwa Mkristo, maana yake umeitwa kuwaleta wengine, kuwasaidia wengine. Mara tu unapopokea ukweli, haupaswi kuondoka na kuacha mtu huyo bila matunzo yoyote. Sasa mambo gani yanayotokea mtu anapobatizwa mpya kabisa? Achana na mlioasi mkarudi. Somo lenu hili. Yesu wazoefu tu. Siongee na wewe uliasi ukarudi. Kwanza kwa nini uliasi? Una adabu. Miaka ya kuasi ilishapita, ya kuasi hivi haipo. Kiasi sasa hivi tu bahati mbaya ukagonga na gari una mbingu. Punguzeni kuasi watu wa Mungu. Zamani hizi sio nzuri za kuasi, zamani za kuasi zimeisha. Unazini bodaboda anapita na wewe na wanashabaha akikulenga ukosi. Na wewe unajipanga ngoja bado nipige pige dhambi. We, hii sio miaka ya kucheza na dhambi. Yaani hata usishinde na dhambi siku nzima. Hakikisha umeiungama. Maana hujui next step kuna nini. Yaani hizo zama za kucheza na dhambi. Cheza naye kidogo haupo, umekatika kama upepo. Alafu tunaimba tarumbeta, wanatupakulia wali, wanaopunjwa wanalalamika, yaani ule msiba hatukushiba kabisa. Tunatoka hapo kila mtu na biashara zake. Tulishasahau. Na msiba siku hizi mengi tu. Kwa hiyo tunazika, tunaosimulia msiba mkubwa. So unaona hata Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa, nani anakumbuka saa hizi? Tumeshasahau. Sasa kama huo tumeshasahau, wako je? Hata ubalozi hujashika. Acha dhambi. Na ubalozi nimekupa mno, hata umonta. Usicheze na dhambi jamani, Bwana asifiwe. Iache dhambi, ikimbie, maana ukifanayo shauri yako ni kama umeze chuma alafu uzame kwenye maji. Uibuki ngo. Hata kama una shilingi 10 mfukoni, mpaka uitoe ndio utaelea juu. Hiyo ndio dhambi. Itoe ubaki salama jamani. Bwana asifiwe. Mbona mnaniangalia kwa huruma? Simu iache tu. Usinichukie mimi, chukie dhambi. Ah, mchungaji siendelee na somo, siuhame hapo, sihami, acha dhambi. Unaona nahama somo, wachungaji wengine wanahama, sihami somo, uache dhambi, wewe ndio uache dhambi. Ungekuwa umeacha nisingehama. Nini hutokea watu wanapobatizwa? Jambo la kwanza, huwaacha mbali marafiki wao wa zamani waliokuwa wanashirikiana nao kila mara katika mambo yao, ambao sasa hao marafiki hawakubaliani na imani yao. Huyu ni mtu amebatizwa, ameingia kanisani, Wale marafiki ambao alikuwa anazungumza nao, ana mazoea nao, anaenda nao kufanya kazi, sasa hana. Kwa hiyo anategemea akija kanisani awapate marafiki wapya wa imani yake. Kumbuka, huenda alikuwa anauza pombe. Sasa wale marafiki wauza pombe ni adui yake, hayuko nao tena, hawezi kujiungamanisha. Lakini anapokuja kanisani hapa, kila mtu anamwangalia kama choo kilichojaa. Hamna anayemfuata, hamna anayemjua, ni wengi, hamna mwenye time naye. Wengine ndio wale migambo wa kanisa, wale mashemasi, akifika sema kuanzia hapa mbele ni mgeni huyu, ajui. Kumbuka anatoka hapo nje kanisani, anaona tu kila mtu anaingia kwenye gari lake hivi, huyu anaingia bodaboda hivi, anakaa pale anasubiri marafiki. Nikiwa pale chuoni siku moja, ndio nimefika mwaka wa kwanza kabisa. Saa nilikuwaga sina hela za kusomea. Nimeenda tu mwaka wa kwanza pale, maisha magumu kweli kweli. Yaani kwa kweli wengine wanasoma kwa raha, lakini mimi nilikinywea. Sasa tumeenda pale na hamu kweli, Jumamosi nisali kanisa la chuo kikuu. Hey, jameni. Tukafika pale bwana. Wiki ya kwanza, fika siku ya Jumatatu, tukafanya usajili Jumanne, tukamaliza Jumatano, sina hela. Nilienda kwa imani. Kafika Jumatano hamna hela. Basi kapiga piga tu pale msosi wa kijungujiko, siku ikapita. Alhamisi hamna msosi, hamna hela, hamna nini. Nikapiga pasi ndefu, counter attack. Ikafika jioni, Ijumaa counter attack jioni. Jumamosi sasa nikasema hapa, bali nijipe moyo, naenda kwa watakatifu wa Yesu, kwanza nitakula msosi wa malekcha. Nikajipanga saa tumbo langu kula msosi wa kisomi wa kiprofesa. Nikachomekea pale shati langu la kizamani, suruali kubwa zile za inchi 24 huku chini, wale wanaelewa wale, na mifuko ya pisto ile ya hivi. Tukaingia kasali pale, nakwambia Kiingereza, nyimbo zenyewe sijui. Tukaimba, yani nina raha kweli. Tulipotoka nikasema ngoja nikae hapa nijitege njiani, alafu nitaalikwa. Nilikuja kustukia nimebaki mwenyewe na gari hii moja. Kumbe ile gari baadaye niligundua ni ya mwazini wa kanisa, alibaki walikuwa wanahesabu sadaka. Kila mmoja alikuwa anatoka kwenye gari, malekcha wote mpaka walikuwa wanatufundisha darasani, na wengine ni wachungaji. Huyo akapita, huyo akapita, huyo kwenye gari. Sasa nikaingiwa tu na ujasiri, nikaona hapa nitakufa. Nikaangalia kwenye ile gari, nikamwona mama mmoja, nikamfuata, nikamwambia we mama, shikamoo, leo naenda kula kwako. Akajichekesha pale, si unajua ile cheko za kinafiki nafiki eh? Haya, haya. Nikakaa, mume wake ndo alikuwa mwazini. Mume wake akaja, hey, baba tumepata mgeni, mtajua wenyewe. Haya, panda baba, panda. Nikakaa nyuma, tukaenda mpaka nilikula. Walikuwa wanasemaje shauri yao? Nikapiga, nikaunga kabisa, maana najua hapa sina uhakika wa kesho, kwa hiyo lazima niweke na reserve. Nikapiga kabisa, nikahakikisha mambo yamekaa hivi. Alafu saa ya kuondoka nikamwambia jamani, mbarikiwe, mimi nawahi vipindi vya nyimbo. Walisema tuwahi. Huyo nikaondoka. Sasa hebu angalia haya mazingira. Hivi kama huyu angekuwa ni mshiriki mpya, anarudi? Anarudi. Lakini kwenye effort mlifanyaje? Mlimtembelea, na cheko za kinafiki za Waadventista mnatuonesha mifupa. Meno si mifupa tu. Na unafikiri kila anayekuonesha meno ametabasamu? Ma mifupa tu. Wewe mtu hakika amona ukivuta kwenye ajali mfupa unaonekana na ucheki. Ma mifupa tu haya yakutishe. Kwa hiyo hili jambo nimetoa tu huo mfano, lakini haya ndiyo yanayoendelea kanisani kwetu. Utasema hao kweli hao walikuwa wapagani. Naomba nikuulize, hivi ni mara ngapi Jumamosi wa ukitoka unaangaza nani mgeni hapa kanisani? Ni mara ngapi wewe mwenyewe? Mara ngapi? Kwamba hivi kuna nani hapa? Na kila siku, hasa mazingira yetu haya, lazima tuna wageni. Tuna makambi hapa, tumefanya effort, kuna watu wanavutiwa.
Kuna mtu kwenye shule Sabato anaitwa mratibu wa usikivu, anafanya kazi yake, mwaka unapita hajui. Kuna watu wanasikiliza sijui Morning Star, sijui nini ile ya hapa Dodoma, sijui wanasikiliza wapi na kadhalika, wanavutiwa, wanakuja. Je, tunawafahamu? Tunawaona? Ndio wale wale akija na rasta mnamwambia kaa kule, kaa huko, huyu na kadhalika. Mnataka wote wanyoe pambano kuu. Kwa hiyo watu wa namna hii wanakuja makanisani, na sasa pointi ya kwanza kinachotokea kwao, wanakosa marafiki. Sasa kama amekuja kanisani akakosa marafiki, huyu ni baba mtu mzima, ameacha marafiki aliyokuwa analewa nao, jioni wanaenda ba. Sasa ba haendi, akikaa nyumbani yuko idle. Na mama wacha akasema akili isiyofanya kazi ni karakana ya nani jamani? Kwa hiyo wakati huu yuko kwenye hatari ya kujaribiwa kuliko hata mlipokuwa hamjamuongoa. Huyu ni mama amekuja, alikuwa amezoea anashinda mahali fulani, ni muuza baa, alikuwa bamedi, alikuwa wapi, alikuwa anajiuza usiku, sasa haendi, wale marafiki amewaacha. Nani wa kukaa naye karibu? Nani ambaye ataufungua moyo wake? Maana wengine walijaribu kufunguliwa mioyo yao na wenyewe wakaenda wakaifungua ya kwao. Ni kazi mojawapo ya kiongozi hasa. Na unajua swala la malezi katika kanisa la Waadventista wa Sabato, kiongozi wa malezi kanisani nani? Jamani, nani kiongozi wa malezi kanisani? Karani wa kanisa. Na ndio tunaenda hivyo hivyo mpaka ngazi za juu. Hata kwenye ukienda ngazi ya field, mtu wa malezi ni katibu, conference katibu, union katibu, maana wao ndio wana takwimu, wanajua idadi na nini na kila robo. Lakini makarani wengi wanatujaziaga tu taarifa wachungaji, washiriki wa sabato ya pili ya robo kadhaa, sabato ya saba kadhaa, washiriki wa shule sabato, sabato ya pili, sabato ya saba. Yani anajaza taarifa aipeleke kwa mchungaji, yeye haimsaidii chochote. Na wakuu wengi wa idara mko hapa, unajaza taarifa ili uipeleke kwa mchungaji. Maana yake ni nini sasa? Unapoijaza maana yake ifanyie kazi, ipime we mwenyewe kwanza. Sasa unajaza ili upeleke mchungaji akuone umewaisha taarifa, wewe imekusaidia nini? Itathmini kwanza, haina faida kama wewe haikufaidii. Hivi jamani, tunaelewana lakini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Halo, tunaelewana jamani? Kwa hiyo swala hili la utunzaji, kiongozi wa kamati ya malezi kanisani ni karani wa kanisa. Karani wa kanisa, usije ukajisahau eti wewe ni kuandika miniti, wewe ni kupeleka matangazo ya kanisa, sijui na nini. Wewe ndiye kiongozi wa malezi kanisani, na zinatakiwa kamati hizi ziwepo makanisani, maana kanisa letu ni kanisa linalokuwa kila siku kuna wapya wanaingia kwa ubatizo, kwa kukiri imani, kwa kuvutiwa, kwa waliozaliwa wanaongezeka. Maana yake malezi yanatakiwa, wapo wanaohamia, lakini karani yuko bize kuandaa miniti, yuko bize kuandaa matangazo, yuko bize. Nani analea? Maana wewe ndio unawashiriki wote, unajua idadi yao, wanakoishi, unajua, una namba zao za simu. Je, huwa hata unawapigia? Kwenye bajeti yako karani, una mpango mkakati wa kulea washiriki? Maana katika mgawanyiko wa majukumu wa zoezi hili la malezi, karani ndiye anayetakiwa kuwapatia majukumu wakuu wengine wa idara, kwamba mkuu wa amo una wanaume 70, wanaume 9 wanakaa CCM, wanaume 12 wanakaa hivi. Kati ya hawa 7 ni wafanyakazi, 6 ni wafanya vibarua, hawa wako hivi. Mashemasi, ninaomba wiki hii katika mpango mkakati Juma la urejeshaji. Kwa hiyo nitaomba mashemasi mkatembelee hivi na bajeti itakuwa hivi hivi. Karani, bajeti yako imejaa rimpepa na wino wa printer. Una akili? Miaka nenda miaka rudi kutunza mafaili. Kwa hiyo mtu wa kwanza anayewajibika kwa malezi na utunzaji wa washiriki kanisani ni karani wa nini jamani? Wa kanisa. Yaani hili tu linatosha kukutoa jasho mwaka mzima. Lakini je, tumelifanya kwa uaminifu? Makarani tupo tu. Ndio maana anasema Mungu atusaidie. Baada ya makambi haya twende tukayatendee kazi haya. Kwa hiyo karani atamgawia mkuu wa dolika wa kina mama, atamwambia mkuu wa vijana, vijana wako wako hivi na hivi, maana yeye ndiyo mwenye orodha. Yeye ndiye washiriki wanapokuja hapa mbele kujitoa yupo. Yaani eti wengine, yani sio mpaka mtu anasema jamani, hebu karani je uandike hapa. Yeye yuko sharp, yani yeye na washiriki. Yeye ndiye mtunzaji, ndiye mlezi. Akiona tu mtu ametoka pale mbele, tayari alishakuwa na karani yuko hapa pembeni. Haambiwi. Tayari alishachukua jina lake, alishachukua namba yake ya simu, mahali anapoishi, alishamuuliza kila kitu, anatunza. Akitoka hapo ni mwanamke, mama fulani njoo. Kuna mama alijitoa jana. Hebu leo ukiwa unatoka nyumbani mumpitie. Yule mama anafanya kazi mahali fulani. Hivi yuko karibu na nani pale ofisi yako? Ah, mama fulani yuko karibu naye. Sasa mama fulani, kuna mama alijitoa. Hebu nenda wewe una nani naye pale. Ongea naye muwe karibu. Hivi jamani, tukifanya hivi mtu atatoka huko kanisani? Unaelewa kila kitu jamani. Hivi sensa yako unavyoifanya, tatizo nimesema hapo, unafanya sensa au unajaza taarifa ile ya robo ili upeleke kwa mchungaji, sio ili kusaidie wewe. Unaona kabisa, yani hata kulinganisha taarifa zako ulinganishi, robo iliyopita umefunga na washiriki hawa, hii robo umefunga hawa, hata ujiulizi wewe unafunga ili waishe. Sasa hawa waliopungua au kuongezeka hawa, hujiulizi kwa nini wameongezeka, kwa nini wamepungua, ni nani hawa waliofutwa kwa uasi, kwa nini walifutwa? Je, walianzaje hawa? Uasi wao ulianza lini? Kwa mfano, mimi nikiwa karani wa kanisa mahali fulani, nilifanya nikagundua kwamba watu wengi ambao wanakuja kufutwa kwa uasi, ukiwachunguza miezi miwili mitatu iliyopita, hawakuwa waaminifu kwenye matoleo ya zama sadaka. Kwa hiyo wazee na mchungaji pia, nimehama kwa karani, wanapopitia jicho, hawa ndio viongozi wakuu wa malezi makanisani. Yaani kama mzee wa kanisa au mchungaji hauumwi na roho ya mtu, roho ambayo Yesu alimwagia damu, wewe haikuumi. Sio kwamba ninapinga marudi na discipline, nidhamu ya kanisa, lakini wanasema hivi, mchungaji au mzee wa kanisa ambaye yeye ni anapenda kufuta, sio mwinjilisti, maana hana uchungu na roho. Angejua inavyotafutwa asingekuwa mwepesi. Unaona yeye akipata binti fulani mjamzito, futa huyo, futa huyo, futa. Mimi ni mzee wa hivi, sina chenga chenga. Wewe ulienda kumuona, umeshakamsaidia, anakuuma, futa. Ni dhambi linakuuzi eh? Si linakuuzi ni dhambi seti yanazizi mno eh? Yanasengenya sana eti eh? Ah, tunawauliza si yanasengenya sana haya ni ya kufuta futa, si ndio? Yamezidi uongo. Si ni vile tu Yesu hajayafunua ya kwako. Mbona na umezidi? Nimesema sio kwamba napinga marudi na nidhamu za kanisa, Lakini tuwasaidie hawa watu. Bwana asifiwe. Tuwasaidie hawa watu, maana na wao wanahitajika mbinguni. Kwa hiyo ninaomba wazee wa kanisa na viongozi wengine wote tuumwe na hizi roho. Usiwe mwepesi tu, nenda kaone mtu anavyojigaragaza kwenye effort. Wengine wanakamatwa, wanafungwaga, wainjilisti maskini wanapoenda kushuhudiwa wanatukanwa, alafu mtu anakuja, nyinyi mnamwacha anapotea. Hivyo unadhani? Yani ndio maana nikasema nenda ukakomae hata na mtu huyu tu, umlete kanisani, utaelewa thamani ya kumtunza. Hatuuni, yani unajua hawatuuni kwa sababu hatujishughulishi kanisa. Watu buku wanaofanya ushuhudiaji wanne, wengine ni mbwembwe tu hapa, walioshuhudia mnanyoshaga uongo. Kwani mimi sijui? Mimi nimeshakuwa mkuu wa shule Sabato, naelewa. Mwingine ananyosha ili aonekane kwamba watu wakiona sijashuhudia na ninavyochangia lesson kwenye tunono, lakini moyoni hapa wakiniangalia sijatoa mchango kabisa. Shilingi ngapi? 10,000. Hamna lolote. Yaani wangekuwaga kuna risiti za kushuhudia na za huo msaada, kungekuwa kuna risiti kwamba ukienda kushuhudia unapewa risiti ndio ulete hiyo, mngeona sasa nayo yasema ni mbwembwe tu. Na Mungu atusaidie kwa kweli. Kuna jambo linaniumiza nalo ni hili, imani na ukweli ambao kuna watu walikubali, anateketea kuanzia mguu mpaka juu, anaimba kwa furaha kwa kuilinda imani yake, anakubali kufa. Eti leo sisi tunacheza nayo kama shilingi chooni, tunaifanyia usanii. Hilo Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo viongozi wanaofuatia ni wazee wa kanisa na wakuu wa idara. Hapo kuna mwazini, kuna mzee sio wa nini, na wakuu wote wa idara wote kwenye shule Sabato. Tuhakikishe tunaweka mikakati. Kwa mfano, mimi nimezaliwa kwenye Sabato humu humu. Jamani, mimi ni Msabato kwa kuzaliwa na kwa kubatizwa na kwa kuamini na kadhalika. Hivyo hivyo tulipobatizwa pale kanisani kwetu nilifurahi sana. Sijui ni roho gani alimgusa yule mtu wa Mungu, na sijawahi kuona hilo likifanyika mahala popote. Baada ya kubatizwa pap, siku hiyo Jumamosi, kijana mmoja alikuwa ni mkurugenzi wa shule Sabato akasema, tulikuwa watu watano. Akasema hao waliobatizwa watano tutawalea sisi kama shule Sabato. Sabato iliyofuata tukapewa kuendesha shule Sabato.